Miongoni mwa kheri ambazo Muislamu anaweza kuzitumia kushughulisha muda wake ni kathratu adhikr, ni kukithirisha kumdhukuru na kumtaja Allah azza wa jalla. Kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Yapo maneno mawili ni mazito mno katika mizani ya jazaa yaum alqiyama, yanapendwa mno na Allah azza wa jalla, lakini ajabu ni maneno mepesi kuyatamka kwenye ulimi. Ni yapi hayo? Akasema subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Dhikrullah imeenea maisha yetu, dhikrullah ipo katika kila nukta ya haraka zetu na mienendo yetu na mambo yetu ndani ya maisha yetu. Miongoni mwa faida kubwa zilizotajwa za dhikrullah, kadiri unavyomtaja Allah kwa wingi, Allah naye anakutaja kwa wingi zaidi. Unapomtaja Allah kwenye nafsi yako, naye anakutaja. Unapomtaja Allah mbele ya watu, naye anakutaja mbele ya malaika. Ni heshima kubwa sana hii kuingia kwenye dhikri Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika miongoni mwa fadhila, miongoni mwa mambo yatakayotuokoa kutokana na majanga na maafa mengi. Kwa hiyo ikiwa hivi ndivyo na hizi ndio fadhila za dhikrullah, kwa nini Muislamu ukae kimya? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Hii ni faida nyingine. Wale walioamini na zikawa nyoyo zao zinapata utulivu kwa kumtaja Allah, tambueni kuwa kwa kumtaja Allah ni sababu ya kupata utulivu katika nyoyo zetu. Nyoyo zetu hizi zinashughulishwa na mambo mengi, mara nyingine tunakosa utulivu. Unapolihisi hilo, jipe muda ubaki katika dhikrullah, aina yote ya dhikr. Hii ni moja miongoni mwa ibada nyepesi, ibada ambayo tunaamini kila mmoja wetu anaiweza. Haina masharti uwe na udhu wala haina masharti uelekee qibla. Kwa hiyo katika matumizi mazuri ya muda wetu ni kumtaja Allah azza wa jalla. Al-amru thani, jambo la pili, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa mambo yanayoonyesha heshima kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na upendo ni dhikruhu inda dhikrihi, kumswalia pale anapotajwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala tusiwe mabakhili kwenye hili. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na namna kamilifu ya kumsalia mtume ni ile swala inayoitwa as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadha huwa al-akmal. Hii ndio swala iliyokamilika kumswalia mtume. Wa ila unaweza kumswalia kwa kifupi, lakini vyema ukusanye swala na salamu. Amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hapa tayari umesha mswalia, sababu agizo la Allah sallu alayhi wasallimu taslima. Kwa hiyo lazima tukusanye baina swala.